Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, karibu sana. Hapa ninakuletea chati za ngoma ambazo zinafanya vizuri kupitia Apple Music. Apple Music ni digital platform, lakini pia kuna chati ambapo tunaona ni wasanii wanaofanya vizuri kupitia iTunes. Sasa iTunes bwana, kule Uganda chati tayari imeshatoka, yani tayari wameshaanika wasanii wao ambao wanafanya vizuri kupitia Apple Music au iTunes Top Song, ambapo tunaona hii ni all chart. Sasa hii inaonyesha ni zile nyimbo ambazo zina trend ziko top, nyimbo ambazo ziko rank ya juu, yani kuanzia namba 1 mpaka namba ya mwisho. Sasa hapa wakaweza kuweka watu 9 tu, ambapo namba 1 ni ABBY CHAMS and Harmonize Me Too. Hii inaonekana kuwa ni tishio. Kama unafuatilia vizuri ndani ya Mkubwa Media, nimekuwa nikikuletea kuhusiana na maendeleo au ushindi au unaweza kusema kwamba rekodi zinazowekwa na ABBY CHAMS kupitia ngoma hii ya Me Too, ambapo kupitia ngoma hii kule Uganda, Uganda iTunes Top Song 1609 East, nadhani hii ni katika masaa ya Afrika Mashariki, ambapo namba 1 ishakutajia ni Me Too, namba 2 ni Ayra Starr Rush, nadhani unafahamu msanii kutoka kule Afrika Magharibi. Alafu pia namba 3 ni Oxlade Closer, namba 4 ni Chris Brown Under the Influence, unaona inasikilizwa sana pale Uganda. Lakini pia namba 5 ni Chris Brown huyo huyo Breezy akiwa katika Angel Numbers 10 Toes. Lakini namba 6 ni Chris Brown tena. Chris Brown humu kakichafua, ameingia mara 3 katika nyimbo mpya ya Residual inayofanya vizuri sana. Namba 7 ni Zoe Wees Control. Namba 8 ni Maxwell katika nyimbo ya Phoenix Rise. Alafu namba 9 pia ni Maxwell, nyimbo inaenda kwa jina la Cold. Kwa hiyo hiyo ndio chart ambayo inaonekana kufanya vizuri, lakini pia katika ngoma hizi unaona Chris Brown ameingia mara 3, lakini pia tunaona Maxwell ameingia mara 2, Ayra Starr katika nyimbo ya Rush ameingia mara 1, lakini pia bila kumsahau Zoe Wees. So katika hii chart inaonekana watu wanasikiliza sana kule iTunes kwa upande wa Uganda, ambayo ni East Africa, au sio? Wameweza kuisikiliza mara nyingi Me Too kuliko ngoma nyingine zote, na so naona kabisa katika hiyo ligi tunaona hii ngoma ya Me Too imeweza kumpiga chini Chris Brown, Ayra Starr. Unaona hawa ni wasanii ambao kiukweli ni wakubwa wenye heshima, lakini pia wanaofuatiliwa duniani. Una maoni gani? Dondosha maoni yako kisha subscribe.